Unajua iko hivi, hatuhubiri injili ya kuumbaumba. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4:20, neno la Mungu haliwi katika maneno tu. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Kiona mtu anakupa maneno mengi huoni nguvu, huyo changa la macho. Lakini neno la Mungu lipo katika nguvu na halihitaji kisaidizi, lenyewe linajitosheleza. Neno lilihubiriwa jana hapa la habari njema na likafanya mambo. Mimi simjui huyu dada, lakini akiwa amekaa hapo, amesimama hapo, nguvu ya Mungu, habari njema, mbaya ikaondoka, nzuri ikaingia. Hebu tuambie, maiki nyingine iko wapi? Mnachangamkaga na nyie. Ha? Hey. Shika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Pandisha sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haya, tueleze.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Bwana Yesu unaringa, unatembea unaringa. Kwa majina naitwa Oliva Remigius.
Amen.
Namshukuru Mungu nimemwona jana kwa kunitendea. Nilikuwa naumwa tumbo kwa miaka mingi tu.
Miaka mingapi?
Sasa
Miaka mingapi?
imepita kama miaka 10 tumbo linanisumbuaga.
Amen.
Sasa likaendelea hivyo hivyo.
Chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo nakumbuka niliotaga ndoto, jini limeniingilia tumboni. Basi toka hapo tumbo likawa linanisumbua hivyo hivyo, nimezaa tumbo linauma hivyo hivyo. Sasa jana nilipofika hapa, nina miaka 3 sijaona periodi zangu.
Miaka mingapi? Wanawake mnajua miaka mingapi? Hajaona period yake. Aha.
Sasa nilipoombewa hapa hapa nikasikia tayari mambo yameshaharibika.
Ya. Sema habari njema ni Yesu.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitendea.
Amen. Usimwache Yesu. Usidanganywe na matapeli tena. Jini liliingia, Yesu kalitoa jana hapa. Mshike Yesu sawa sawa. Mtu yeyote asikurudishe nyuma, wewe na Yesu mbele. Maana huko makanisani nako kuna waganga wa maneno. Wanaweza wakakutoa kwenye imani, wakakutoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Ng'ang'ana na Yesu mpaka atakaporudi.